Hii story inahusu kitu ambacho utakuwa unakiona sana, SDG. SDG ni kifupi cha maneno Sustainable Development Goals, ndio SDG. Sasa hii issue ilitoka wapi na kwa nini tunayo mpaka sasa hivi afu tunaipigia kelele kinoma noma? Issue iko hivi, unajua ile karne ya 17, 18, 19 inakuwa mapped kama karne ya mapinduzi makubwa ya viwanda, okay? Ya mapinduzi ya viwanda yamegawanyika katika sehemu kadhaa, tutakuja tudili nayo siku nyingine, lakini mapinduzi ya kwanza ya viwanda kati ya miaka 1760 mpaka 1840 pale kulikuwa na mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Of course tulipata steam engines na vitu kama hivyo, lakini mwaka 1870 mpaka mwaka 1914 pale kulikuwa na mapinduzi ya pili ya viwanda ambayo yalikuwa ni mapinduzi kwenye upande wa nishati, kemikali, umeme na nini. So kilichotokea ni kwamba kabla ya mapinduzi ya viwanda kuna namna fulani hali ya hewa na mazingira yalikuwepo hapa duniani, namna ya utafutaji wa pesa na vitu vingine vilikuwa. Sasa yametokea mabadiliko makubwa ambayo ndo mapinduzi ya viwanda yenyewe, alafu watu hawaelewi yani, sasa kwa mabadiliko tuna mainjini yanatoa mamoshi na kila kitu, tunafanyaje? Hali ya hewa ikawa inabadilika, watu wakaanza kuobserve hicho kitu yani, ukiangalia mbona kama hali ya hewa kabla ya haya mapinduzi ya viwanda na baada ya mapinduzi ya viwanda kutokea, mbona kama hali ya hewa ni tofauti? Watu wakaanza kuquestion, na hiyo sasa ndio ilifanya ilipofika mwaka 1992 pale nchini Brazil kuna jiji moja linaitwa Rio de Janeiro, kikakaliwa kikao ambayo inaitwa Earth Summit. Unaona, kikao cha dunia, mkusanyiko kikafanyika pale, na hiki kikao kilikuwa ni cha mataifa ambayo yako kwenye Umoja wa Mataifa, ambayo by then nchi 178 zilikaa kwenye hicho kikao kujadiliana kwamba tunafanyaje, mbona kama tunaendelea afu kadri tunavyozidi kuendelea tunaharibu mazingira. Kwa wakakaa pale wakaanza kujadiliana. Kwa baada ya majadiliano ya muda mrefu, hoja mbalimbali kutoka kwa watu na nini, wakaja na kitu kimoja kama final product ya ule mkutano. Ile kitu waliotengeneza inaitwa Agenda 21. Sasa inawezekana ukisikia Agenda 21 unahisi labda kuna agenda 21 fulani hivi zilitengenezwa kwa ajili ya mambo ambayo yalikuwa ndo hoja za msingi. Hapana, waliita Agenda 21 agenda kama mpango mkakati, lakini 21 ilikuwa imesimama badala ya karne ya 21. Kumbuka kipindi hichi cha mwaka 1992, hii ni karne ya 20 ambayo ilikuwa inaelekea kuisha, kwa sababu karne ya 20 iliishia mwaka 2000, tarehe 31 Disemba mwaka 2000 ndio ulikuwa mwisho wa karne ya 20. Kwa hiyo kulikuwa na miaka 8 tu imebaki mbele karne ya 20 kuisha. Kwa hiyo ilikuwa inaenda kuanzwa karne mpya, karne ya 21. Kwa hivyo wakasema sasa, okay, haya ni malengo mapya ya kuendelea na mkakati mzuri kwa karne mpya inayokuja, karne ya 21. Kwa walitengeneza Agenda 21. Ikatarajiwa kwamba tunavyoanza mwaka 2001 Januari, ambao ndo karne ya 21, tutatembea na haya malengo ili kuhakikisha kwamba ishu zote ambazo ziliibuka kama hoja za msingi zinakuwa dealt with hapo katikati. Sasa tukaondoka na Agenda 21 vizuri, lakini kadri walivyokuwa wakiendelea kufanya utekelezaji wa ile Agenda 21, mambo kadhaa yakaanza kuibuka ambayo yalionekana ni changamoto kwa ile Agenda 21. Changamoto namba moja, haikuwa na nguvu kisheria. So haikuwa na empowerment yoyote kisheria kwamba inamlazimisha mtu yoyote kufanya kitu chochote. It was just an agreement na ipo pale. Lakini jambo kubwa kuliko yote kwenye mipango yoyote ile ni ukosekanaji wa fedha. So hela ya kufund yale malengo waliokuwa wameyaweka ilikuwa haipo, yani haipatikani, na haikuwa imetanabaisha hiyo pesa inatoka kwa nani exactly. Na kwa sababu kulikuwa hakuna sheria ya kumlazimisha mtu kufanya kitu chochote, pesa ikawa ni ngumu kupatikana kwa ajili ya kutekeleza yale malengo. Lakini la mwisho kabisa ambalo lilionekana kama changamoto kubwa, ile Agenda 21 ilikuwa ni document moja kubwa sana, yani ilikuwa ina vitu vingi imeviinclude, ina pages nyingi kiasi kwamba watu wakashindwa kujua mwanzo wapi mwisho wapi, yani uanzie wapi uishie wapi. It was kind of difficult kwa watu kudeal nayo ile Agenda 21. Kwa hiyo hizi changamoto sasa, kipindi cha kutekeleza ile Agenda 21, watu wakasema hapana, changamoto zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo ikapelekea mwaka 2000 watu wakakaa tena wakakutana, wakasema bana, ipo haja ya kukaa na kudiscuss hii Agenda 21, kweli tunaenda nayo, kweli tutafanikisha au tutakwama? Kwa hiyo wakakaa mwaka 2000 na this time walikutana New York. Kikao chao hiki wakasema bana, sikiliza, hii kikao tuite United Nations Millennium Summit, tukiite hivyo, na wakajadiliana sana ndani kwenye kile kikao mapungufu yote ambayo wameona kwenye Agenda 21, changamoto mbalimbali na kujaribu kuforecast the future. And then kutoka pale wakaja na tamko ile wanasema declaration, wakaja na United Nations Millennium Declaration. Hii declaration ilikuwa ina declare nini ndani yake? Ile declaration au tamko lile pale Zilipatikana zile ambazo waliziita Millennium Development Goals, MDGs, ambazo this time kutokana na changamoto ambazo walikuwa wamejifunza kwenye Agenda 21 wakapunguza, wakasema lisiwe li document likubwa sana bwana, this time to compress, tupunguze kidogo. Kwa wakatengeneza ajenda 8 tu za msingi, yani kwamba bana hizi ajenda 8 mambo yasiwe mengi, tuweke ajenda 8 ambazo hizi ajenda 8 tutapambana nazo kuhakikisha tunazitimiza. Na this time wakafikiria kama wahandisi wanavyofikiriaga, you see a problem and then you find a solution and then you give yourself time to actually apply the solution to the problem. Ndio hicho walichokifanya. Kwa hiyo tatizo walikuwa wameliona, tatizo kubwa kwa kipindi hicho ilikuwa ni umaskini uliokithiri, yani umaskini ulikuwa umezidi vibaya mno. Kwa kaona okay, tatizo ni umaskini uliokithiri, fine, suluhisho itakuwa ni nini? Wanasema bana, sikiza, tuje na hizi ajenda 8, hizi ndo suluhisho la tatizo la umaskini uliopindukia hapa duniani. Okay, tulipe muda gani sasa ili suluhisho tulilokuja nalo ili tuweze kutokomeza umaskini? Nasema tuweke miaka 15. Kwa wakatenga miaka 15 ya kuweza kuachieve ile Millennium Development Goals ambazo ndo MDG. So kwa upande wa mafanikio, MDG kweli zilifanikiwa. Umaskini ulipungua kwa kiasi kikubwa. Kwa yani ukisoma percentage unasema bana umaskini umedrop kuanzia asilimia ngapi mpaka asilimia ngapi. So umaskini kweli ulipungua kwa asilimia kubwa, watoto walienda shule wengi kwa kipindi hicho, na ukiangalia vizuri hata kwa sisi hapa Tanzania, kati ya mwaka 2000 ambapo ndo MDGs zilipitishwa na kuanza kufanya kazi mpaka mwaka 2015 ambao ndo muda waliojipa miaka 15, ndio mapinduzi makubwa ya elimu yalifanyika hapo katikati, mapinduzi kwenye sekta ya afya na mambo mengine. Ukiangalia mfano shule za kata miaka ya 2005, shule za kata zilipambaniwa sana, na alivyokuja Kikwete akaongeza nguvu. Mapinduzi makubwa sana ya elimu yamefanyika kwetu sisi hapa Tanzania katikati ya hicho kipindi, katikati ya mwaka 2000 mpaka 2015. Hapa ndo shule nyingi zilijengwa, shule za kata, maendeleo makubwa sana yalitokea hapo katikati. Ilikuwa ni sehemu ya malengo ya Millennium Development Goals, malengo 8 tu ambayo yalipambaniwa kinaga ubaga yatimie. Lakini pia kitu kingine walichopambana nacho ni mambo ya afya. Of course chanjo nyingi zilitokea hapo, elimu nyingi za afya, campaigns zilikuwa nyingi sana hapo, mashirika mengi yaliweka nguvu katikati ya muda huo hapo. Lakini nyuma yake ilikuwa ni Millennium Development Goals ambazo ndo walikuwa wanajaribu kupambana kuzitimiza. Sasa pamoja na mafanikio yake kulikuwa na mapungufu kidogo. Sawa. Mapungufu kwanza, hizi Millennium Development Goals hazikuwa universal. Yani hazikugusa kila taifa duniani, zilifocus zaidi kwenye nchi maskini. Unaona? Tunaporudi nyuma pale kwamba zilipata mafanikio makubwa, of course umaskini ulipungua kwa asilimia kubwa, lakini unakuta umaskini ulipungua kwa asilimia kubwa kwa eneo kamoja. Yani ukichukua ile data ukiisambaza unakuta imeconcentrate kwenye eneo moja tu, maeneo mengine data haisomeki. Unakuta labda umaskini umepungua sana Afrika, afu Asia unakuta umaskini bado upo, na tuna Millennium Development Goals na ziko zinatekelezwa. Kwa ilikuwa ni changamoto namba moja. Lakini changamoto namba mbili, zipuuza mambo ya mazingira, issues za environment and more especially sustainability, kwa sababu of course mazingira yalikuwa yanaguswa, lakini sustainability haikuwepo kabisa. Yani uendelevu wa utunzaji wa mazingira ni issue ambayo kwa namna moja au nyingine ilikuwa kama imepuuzwa, lakini pia iliacha watu wengi nje, haikuwa inclusive. Takwimu zinaonyesha kwamba watu wengi waliachwa, mawazo yalitoka kwa watu wachache, nguvu ilitoka kwa watu wachache, kwa hiyo haikuwa inclusive. Lakini jambo jingine, mchakato ulikuwa ni from top to bottom, haikuwa people centered, ilikuwa from top to bottom, natoka maelekezo yanatoka juu. Yeah, so ilikuwa moja kati ya changamoto ya hizi Millennium Development Goals. Kwa hiyo watu wakazitekeleza wakaenda nazo, lakini hizi changamoto jinsi ambavyo zilikuwa zinaibuka, watu wakasema mbona kama hizi changamoto nazo zimekuwa changamoto za moto. Umeona, ambazo zimekuwa za moto, hii inakuwaje? Tutafika kweli kwa staili hii? Kwao wakasema bana, sasa kutokana na kwamba kuna changamoto, tukae tena tujadiliane kama ilivyo kawaida. Zinapokuwa changamoto, watu wanafika muda wanakaa wana reflect kuona kwamba tunachokifanya kinaleta impact au kuna namna fulani. Kwa mwaka 2012 hawa jamaa wakakaa tena kikao, Umoja wa Mataifa wakakaa kikao mwaka 2012, and this time walirudi Brazil, jiji lile lile la Rio de Janeiro, wakakaa kikao, na hiki kikao kiliitwa United Nations Conference on Sustainable Development, na kikao hiki kilitambulika sana kwa jina la Rio Plus 20. Kwa nini kiliitwa Rio Plus 20? Kwa sababu Ilikuwa imepita miaka 20 tangu kikao cha kwanza ile Earth Summit mpaka mwaka 2012. Kwa ilikuwa imepita miaka 20 since then, ambapo ndo walikuja na Agenda 21, and this time wamekuja kukaa 20 years later kudiscuss kwamba okay, tumefanya mabadiliko kadhaa hapo katikati, tumekuwa na MDGs, Millennium Development Goals, lakini na zenyewe tunaona kuna changamoto fulani fulani, tufanyeje? And this time wakabeba ile issue kwamba Millennium Development Goals tumesahau kitu kimoja, mazingira. Kwa hiyo sasa issue ya mazingira imeonekana ni issue nyeti sana. Sawa, imeonekana nyeti sana kwa nini? Kwa sababu katikati tulijisahau, tukafikiria kwamba labda sisi we own the environment, unajua, lakini matukio ambayo yametokea hapo katikati, majanga, mafuriko, mabaa ya njaa, ongezeko la joto na mambo mengine yametufanya tushtuke kwamba we don't own the system, we are part of the system. Sisi ni sehemu ya system. Chochote tunachokifanya kinaweza kuwa na madhara kwa system na baadaye kinakuwa na madhara kwetu. So that means system hatuimiliki, sisi ni sehemu ya hiyo system. Kwa hiyo wakajiuliza swali nyeti sana kwamba tunawezaje kuunganisha jamii, uchumi na mazingira katika mfumo mmoja ambao utakuwa unafanya kazi kweli, yani uendelee kiuchumi, jamii iwe salama na mazingira yawe salama. Sasa mara nyingi sana shughuli za maendeleo zilikuwa zinaangalia faida ya kiuchumi, unatafuta hela, unataka nguvu kubwa kiuchumi, lakini hatuangalii mazingira. Umetoa mioshi, hewa ukaa na vitu vingine, kemikali zenye sumu. You don't care about that kwa sababu umefocus kupata profit. Na kweli watu walikuwa wanatafuta profit na profit walikuwa wanaipata. Sasa ndo wanagundua kumbe dunia inakuwa kame, joto limeongezeka, mionzi ya jua imekuwa mikali, mabarafu yanayeyuka. Kwa hiyo kaona sasa kumbe maendeleo yetu ya kiuchumi yanaathiri mazingira. Kwa tufanyaje sasa ili tuendelee kiuchumi, jamii nayo iwe salama, lakini pia mazingira yawe salama? Hapa ndipo safari mpya ikaanza. Watu wakakaa wakaumiza vichwa, wakajadiliana jadiliana kwa muda mrefu pale. Na ukumbuke kipindi hichi wanafanya majadiliano haya pale Rio de Janeiro, zilishiriki nchi almost 193 kwenye huu mkutano. So pale wakajadiliana, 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 wakasema sasa sikiza, tufanye hivi, yale makosa tuliyoyapiga pale kwenye MDG tuyasolve. Hii ndio sehemu nzuri ya kuanzia. Moja, tuwashirikishe wananchi. Ni kweli wanasayansi wapo, wataalamu wapo, ila people education au community education au society education ni muhimu sana. Tuwasikilize wananchi, tuchukue maoni yao. Wakasema fresh. Cha pili, tukisema wananchi ni neno kubwa, tuwasikilize vijana, makundi yale yanayosahaulika, vijana, wanawake, tuwasikilize nao, alafu tuwasikilize na wanasayansi kama ilivyo kawaida. Tuchukue haya mambo yote tuweke pamoja. Tukiweka pamoja, tunafikiri tunaweza tukapata kitu. Wakafanya hiyo kitu. Kwa kutoka mwaka 2012 pale mpaka mwaka 2015 huu mchakato ulikuwa unaendelea. Kwa miaka mitatu mfululizo mchakato ulikuwa unaendelea. Ilipofika mwaka 2015, tarehe 25 hivi Septemba, hizi nchi 193 zikakubaliana sasa kwamba sasa tumetengeneza kitu tunaita ajenda ya mwaka 2030, Agenda 2030. Na katika ajenda hii tumebeba malengo ya msingi 17. Kumbuka Millennium Development Goals tulikuwa na malengo 8, hapa tukaja na malengo 17, na haya malengo 17 ndio yakaitwa SDG sasa, Sustainable Development Goals, mipango ya maendeleo endelevu. Wakaweka malengo 17, Sustainable Development Goals, na kwa makusudi kabisa neno sustainability likawa limepewa uzito mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Millennium Development Goals, hasa katika sehemu ya mazingira, sustainability ilisahaulika. Sasa what is sustainability? Sustainability is the ability of the current generation to meet their needs without compromising the ability of the future generations to meet theirs. So generation ya sasa hivi kama inapata maji, chakula, mahitaji mbalimbali ya hii jamii ya sasa, it's okay, lakini yapate mahitaji hayo katika hali ambayo haihatarishi au haiharibu uwezekano wa generation zinazokuja mbele na zenyewe kupata mahitaji yao. Kwa kuendelea sio tatizo, kila mtu anaruhusiwa kufanya maendeleo ya kiuchumi, lakini endelea sustainably, yani endelea lakini usiathiri uwezekano wa generation zijazo na zenyewe kupata mahitaji Yaani leo unapata maji alafu generation ijayo ikute maji hakuna, mito yote imekauka, mashamba hayazalishi chochote, matatizo kibao, umeme hamna, tabu kibao. Hapana, tunataka uendelee, lakini uhakikishe kwamba vizazi vijavyo navyo vitapata mahitaji yake. Hilo ndo jambo kubwa ambalo lilikuwa limebebwa sasa kwenye SDG ambao ni malengo 17. Ukisikia tunasema Sustainable Development Goals ni malengo ambayo yametokana na hiyo historia mlolongo kutoka mwaka 1992 pale ikapitishwa Rio de Janeiro Brazil, ikapita Agenda 21, ikaonekana na changamoto mwaka 2000, ikakaliwa tena kikao, tukaja na Millennium Development Goals, na sasa mwaka 2015 ikatangazwa Sustainable Development Goals ambazo ni malengo 17 ya msingi. Na katika haya malengo 17 kuna malengo kama mawili hivi ambayo yaliongezwa kimkakati. Lengo namba 16 ambalo lilikuwa linadili na ishu ya amani. Sawa sawa, amani, lengo namba 16. So inaonekana kweli duniani amani imeanza kutoweka, watu katika hizi vita za kiuchumi na kupambana tunaharibu amani ya dunia. Kwa hiyo liliongezwa lengo la amani, lakini pia lengo namba 17 ni partnership for the goals, kwamba ili tuweze kutimiza haya malengo yote lazima kuwe na uhusiano mzuri, kushirikiana, partnership for the goals, tushirikiane ili tuweze kuachieve haya malengo. Kwa yakawekwa malengo 17 pale pap, ambayo ndio mpaka leo tunapambana nayo. Tunapambana nayo kwa nini? Kwa sababu yalipewa muda wa miaka 15, yani kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2030. Ndio maana iliitwa Agenda 2030, yani agenda ya 2030, kwa maana kwamba miaka 15 tena kutoka 2015 mpaka 2030 ndio haya malengo yatekelezwe na yatimie yote. Sasa tunayo malengo 17 kama nilivyosema, na ndani yake yakawekea vipengele vidogo vidogo na viashiria. Kwa haya malengo yana vipengele ndani yake vidogo vidogo, ambavyo vipengele hivi viko 169, alafu yana viashiria, yani indicators, ambazo ndo zitatumika kupima kwamba hivi kweli tunaenda, kwa sababu tusiweke tu malengo alafu hamna viashiria. So kuna malengo, baada ya malengo kuna vipengele ambavyo ndo tunaita kama targets, alafu ndani ya kila target kuna indicator ambao viashiria kwamba hii lengo linafikiwa kweli au vipi. Na kila nchi huwa ina ripoti kuhusiana na achievement yake kila mwaka kwenye hayo malengo, na inatunzwa kwenye database ya pamoja. Ipo website ya Sustainable Development Goals ambapo ukiingia pale unaweza ukaona taifa lako limefanya nini kwenye kuachieve haya malengo ambayo ni Sustainable Development Goals. Umeona pale? Hivyo ndivyo jinsi ambavyo Sustainable Development Goals zilizaliwa, zipo hadi leo, na kutoka leo hapa hivi sasa ni mwaka 2026, tumebakiza miaka 4 kuweza kufika kwenye mwisho wa kipindi cha miaka 15 ambacho kilitengwa cha kuachieve Sustainable Development Goals.